Habari wa Tanzania, mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio misiri ya farasi. Hapa ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Leo niko kwenye dimba la Azam Complex Mbande Chamazi jijini Dar es Salaam. Tumekuja kutembelea timu ya Azam FC, kuzungumza na wachezaji, benchi la ufundi, namna ambavyo mambo yanakwenda kuanzia msimu ulivyoanza na michuano mbalimbali ambayo wameshiriki. Niko na Saadun, kijana Mtanzania ambaye anakipiga katika klabu hii ya Azam FC. Nataka nizungumze naye hali ikoje. Azam FC ni moja kati ya timu kubwa, ametoka Geita moja kwa moja amekuja Azam, lakini ushindani wa namba ukoje? Lakini yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wanapata nafasi mara kadhaa licha ya kuja kocha mpya. Anazungumziaje? Ameondoka Dabo, amekuja kocha mpya, vipi ushindani utakuwa ni ule ule? Uhakika wa nafasi ambayo amekuwa akiipata kipindi cha kocha Dabo ataendelea kupata? Tutamsikia mwenyewe. Saadun, mambo vipi?
Safi vipi hali bosi?
Safi, mambo yanakwenda.
Salama kabisa.
Bwana, mmoja kati ya mchezaji Mtanzania ambaye umetoka Geita umekuja Azam, huenda labda mwanzo watu wakadhani Saadun kuja Azam labda angeendelea kusugua benchi, mmoja angekaa benchi kusubiri wachezaji wengine watoke ili acheze, lakini umeonyesha kitu cha tofauti, umekuwa first 11 kwa mwalimu Dabo na hata mwalimu huyu aliyekuja. Kipi hasa ni siri ya mafanikio?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila kitu. Ya, na hizi siri ya mafanikio siku zote katika maisha ukihitaji kitu lazima ukipambanie. Kwa ya nahisi jitihada zangu na kujituma kwangu. Ya.
Ugumu gani unaupata kupambania namba kwenye kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wa kimataifa, wachezaji ambao ukiangalia CV zao ni kubwa?
Ugumu upo of course kwa sababu unakutana na wachezaji wenye experience, wamecheza timu, yaani wamecheza sehemu tofauti tofauti, kwa upinzani upo mkubwa sana. Yeah.
Mwalimu kipi hasa anakuambia wakati mnafanya mazoezi lakini pia kuelekea kwenye michezo mbalimbali?
Tunaongea vingi na inategemea na mwalimu anataka nini katika mechi. Ya, kwa tunaongea vingi, kwa maelekezo yapo ambayo anatupa, jinsi anavyotaka sisi tucheze, jinsi anataka tufanye, ya, kwa maelekezo yapo.
Utofauti kati ya Azam FC na Geita ambapo ulitoka ni upi hasa?
Azam timu kubwa, Azam timu kubwa East Africa na Afrika nzima. Tofauti na Geita. Ya, Azam timu kubwa.
Nafasi yako unaiona wapi katika mwendelezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la CRDB Cup?
Nafasi yangu kwa upande wangu najiombea kheri. Siku zote katika maisha lazima ujiombee kheri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu najiombea kheri na inshallah naamini katika msimu huu wa NBC Premier League na CRDB FA Cup inshallah tutafanya vizuri.
Saadun, tukisema ukweli, Azam ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa na timu yenye uwekezaji mkubwa inahitaji matokeo mazuri. Tension gani mnakuwa nayo kama wachezaji wakati mnaenda kuipambania bendera ya Azam FC uwanjani?
Attention lazima iwe kubwa kwa sababu timu kubwa imeinvest pakubwa, ina wachezaji wakubwa, kwa lazima timu ifanye vizuri. Ya, lakini mimi ninaamini katika mechi mbili zilizocheza haimaanishi kuwa sisi tumeanguka au hatutafanya vizuri, hapana. Ya, kwa mimi bado nina imani kubwa sana kwa tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kama msimu uliopita waliishia nafasi ya pili, basi na sisi inshallah tutafanya zaidi inshallah.
Nini unawaahidi wa mashabiki wa Azam FC, huenda hata na management ambao huenda watakutazama baadaye? Kipi hasa ahadi yako wewe kama mchezaji binafsi?
Mimi ninawaahidi hii mashabiki wa Azam timu yao kwa wasichoke, na sisi inshallah kwa upande wetu na technical bench tutafanya kadri ya uwezo wetu inshallah tuweze kuipambania timu. Sisi ndo wachezaji na makocha ndo wao, kwa inshallah sisi tunawapa imani kuwa sisi tutaipambania timu inshallah.
Kwa kumalizia, nimejaribu kufuatilia michezo kadhaa. Wewe ni mmoja kati ya mchezaji ambao familia yako inakusapoti sana, hususa unapokuwa kwenye michezo ya hapa Dar es Salaam. Nimeona familia inajitokeza kwa wingi kuja kukusapoti, wazazi pamoja na wadogo zako. Ili inakupa hali gani?
Ese bwana, familia yangu mimi ni kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi ninapowaona juu najisikia furaha sana, wananifanya nizidi kupambana, kuipambania timu na kuipambania maisha yangu. Yeah, kwa sababu mpira mimi ndo kazi yangu. Yeah.
Inakutia nguvu yoyote unapokuwa uwanjani?
Yeah, ese nakuwa najisikia furaha sana. Yeah, najisikia furaha inanifanya nizidi kupambana. Yeah.
Asante sana Saadun.
Asante sana bosi.
Nashukuru.